E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo, Motra The Future amekatiza kwenye E-News ya EAST Africa TV na amezungumza mambo mengi tu, lakini mojawapo ni kwamba ukitaka kufanya diss track inabidi ufanye research, yani uwe na research kubwa, uwe unajua vitu vya kuandika, you know man. La washikaji bwana Kilingeni pale wache kulalamika lalamika, kulialia ovyo, watoe magoma makali ili waende town kama vile ambavyo rappers wengine wanakuwa wanafanya. But so cool, inabidi uwe mwandishi mzuri kwa kufanya research. Kwa hiyo dogo amwita dogo Mex Cortez inabidi arudi tena chimbo akajifunze kuandika ili atoe track nyingine. But huo ndo bana na Motra The Future kupitia E-News kubwa kuliko.
Tuko na Motra. E bwana, mambo vipi?
Haikatai master, niambie.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mzee wangu, kumbe diss track zinaenda YouTube yote yako.
Ni nategemea pia na nini umeongea. Unaweza ukafanya diss track na ikawa haija make sense. Lazima itegemee na kitu ulichokiongea, lazima kitu unachokiongelea ki make sense, ndo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea, masuala ya kwenda au kusikika.
Ni kama ngoma ya Weupe imebeba content zote za hip hop. Lengo lako kubwa la kutoa ngoma ya Weupe ilikuwa ni nini?
Mi lengo langu kubwa ni kutoa ngoma. So, alikuwa kama ni ngoma ya kutaka kufanya chochote. Mi lengo langu lilikuwa ni kutoa ngoma kulingana na plani zangu. Mi huwa natengeneza plani za kutoa nyimbo, kwa hiyo kwa ni plani kutoa ngoma, nikawa nimepanga ratiba yangu, itaanza hii, itafuata hii, itafuata hii. Kwa hiyo ni hivyo tu, nimetoa goma kama hivyo na yatafuata mengine.
Kuna verse umesema kwamba level zenu sio mimi, labda Lunya. Lakini pia nakumbuka wakati Young Lunya anatoa SMC Freestyle, ulienda uka comment kwenye page yake ukasema mzee wangu zungumzia vitu vingine, kila siku unawachana rappers. Ni kama ulichoka na Lunya anavyoachana rappers, na this time umekuja na kuachana pia rappers.
Unajua wasanii wengi wanasahau, ukiachia mbali na mimi kuwa msanii, pia mimi pia ni shabiki. Sio hata wao pia ni mashabiki wa wasanii wengine. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu sometimes huwa vinakata. Ni kutengeneza tu content nzuri za ambazo kila mtu atapenda, sio kila siku kuimbia kitu kimoja. That's why nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe kwa wasanii wengine na wao pia.
Msanii mwenzako pia akaja akakujibu Max akasema kwamba oya wewe malizana kwanza na Jonijo. Watu wakaenda mbali wakasema ile baba yako ile na hii baba yako hii, kunakuwa kuna tatizo. Lakini pia kwenye ngoma yako ya Masiara uliwahi msema kwamba Jonijo kwamba ulisema wanaume sio ndevu, hata Kaoge alikuwa nazo. I'm fight for my life, so siwezi kuwa casual. Nenda kapime DNA, mimi ndo babako, tukapigia mstari ile wanaume sio ndevu, babako pia Jonijo pia ana ndevu. Ni kweli mna tofauti na Jonijo?
Mimi sina tofauti na Jonijo. Mimi Jonijo ni mwanangu sana. Hata kwa naye tumetoka kwenye interview tulikuwa tuna hang, yani ni mwanangu. Ndio maana akasema kutengeneza diss ili iende lazima utumie akili sana. Lazima kuwe kuna vitu umevilenga, unaviongelea. Unanielewa? Yaani lazima kuwe kuna kitu umekiongelea, yani sio tu umedisi tu kumdisi mtu. Kuna wengi walitengeneza diss lakini zilisikika ila hazikwenda. Lazima kuwe kuna idea tu umetengeneza nzuri ambayo inaweza ikasababisha diss yako ikaenda. Kwa hiyo kuongea ongea tu bila kufanya research, mimi naona tu ni utoto, na nafikiri mtu kama Max atakuwa afanye research ya vitu kabla ya kuongea. Mimi naona anajua kuchana lakini hana topic, hana content ya kuongelea. Ndio maana imebidi nimpe tagi kama mwanangu, nimempa tagi, amefika hapo alipofika, atoe sasa mangoma yenye content watu wamuelewe, wamsikilize. Si unajua
Max yeye anasema kwamba wewe ulikuwa unashinda kwenye kilinge chao pale, One in the Incredible alikuwa anawashauri jinsi ya kuchana nini, lakini umekuja sasa hivi unawachana mabro tena unawakataa.
mimi sijawahi kufundishwa kuchana kilingeni. Mimi, wewe unajua kitu kinaitwa SUA, Saving Underground Artist. Yeah, hiyo iko watengwa pale, hiyo inaendelea, hiyo haijafa, hiyo haifi. Umeelewa? Ameanzisha kina Dazi, iko watengwa pale. Sisi
Kwa hiyo sasa hivi One Incredible anajiita Uno. Umesema yeye unaweza ukajiita Uno na usiwe namba moja.
tulia kwanza nikujibu swali lako la kwanza. Swali lako la kwanza linahusiana na masuala ya mimi kupita kilingeni. Mimi kilingeni nimepita kama platform, lakini sikupita pale kufundishwa kuchana, kwa sababu mimi nilikuwa ni msanii ambaye na rap tofauti na watu wengine. Uliza mtu yote akwambie. Mimi sichani kama Uno, kama watu wasanii wote wa pale walivyokuwa wanachana kama wani. Na issue sio hiyo, kilinge kizuri, kila kitu plan ni nzuri, nani vilivyokuwa vimetengenezwa ni vizuri, lakini plan iko wapi ya kufanya hivyo vitu viendelee na viendeleze watu wengine, sio kila siku kulialia na kudisidisi watu. That's the plan. Haya mambo mengine mimi kupita pale au kutokupita pale, au hata kama ningekuwa nimepita pale, hata kama wangekuwa wamenifundisha mziki, tufanye wamenifundisha mziki, kwa sababu sio kwa wale hawawezi kunifundisha mziki, wale ni level zangu labda kwenye umri na nini. Wao wanatakiwa wawe na plan.
Unanielewa? Wanatakiwa wafanikiwe, wanatakiwa sio, yani mimi ningeweza kuachana kivyovyote hata kama ningekuwa nimetokea pale. Yani mimi ningeweza kuwa Bosho au ningeweza kuwa nani na nikawachana, yani ambayo na nimetokea pale pale kwa sababu mimi nawa challenge. Mbona pia nawa challenge kila siku? Mbona pia ametoa juzi na Amia Weusi kawa challenge? Kwa sababu kuna shida. Umeelewa sijui? Kwa hiyo wasije wakaweka visingizio wanalialia na mimi nimeshawafikishia ujumbe wao pa.
Anaelia nani hapo?
Wale wote wanalialia, watu wanabebwa, wanafanya nini? Toa mawe ngoma yaende, afu uone kama ngoma utaonekana unabebwa au utaonekana ndio, yani wanalia tu. Mimi nasikiliza.
Kikosi kazi sasa hivi hakina kazi za kufanya.
Ni vitu kama hivyo. Kwa sababu kama unakuwa una muda wa kutoa nyimbo, unatoa nyimbo za kudisi watu, afu wewe ukidisiwa unalialia, au unatoa ngoma za kudisi watu albamu nzima, au unatoa tu ngoma za kumuongelea mtu mmoja kila siku kila saa, mitandaoni ni hayo hayo, mkienda kwenye interview mnaongelea hayo hayo hivyo hivyo kila siku kila saa. Tunachoka, inakuwa ni kama hamna kazi za kufanya. Tafuteni kazi za kufanya.